Na mtazamaji, tukiachana na hayo, hebu sasa tuangazie hali ya mafuta humu nchini, na ni kwamba waziri wa nishati Opiyo Wandayi amemulikwa kwa darubini kali kufuatia madai kuwa huenda waliopotosha Wakenya kuhusu mafuta mabovu yaliyopigwa marufuku mnamo Aprili 7. Licha ya waziri kutoa hakikisho kwa mafuta hayo hayajaingia sokoni, ripoti mpya zinapingana na kauli yake. Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti, mkuu wa kampuni ya kusambaza mafuta nchini yaani Kenya Pipeline ameweka mambo wazi na kueleza kuwa mafuta hayo tayari yameshanunuliwa na kampuni mbalimbali za mafuta. Hii inaashiria uwezekano mkubwa kuwa bidhaa hiyo tayari imefikia wananchi na inatumiwa kwenye vyombo vya usafiri. Laban Shaban anatathmini ya kina.
Imeibuka mafuta duni yaliyoingizwa nchini yameuzwa kwa kampuni za kusambaza mafuta nchini. Haya yamefichuka baada ya kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Pipeline Pius Mwendwa kufika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu kawi. Licha ya waziri wa kawi Opiyo Wandayi kutangaza kuwa tani lita 60,000 za mafuta yaliyoagizwa Kenya na One Petroleum Limited hayatasambazwa kwenye soko la Kenya, sasa imebainika hali ni tofauti. Waziri Opiyo Wandayi yuko pabaya sasa, ikizingatiwa Wakenya walitaka hakikisho kuwa hawauziwi mafuta ambayo yanasemekana ni mabovu kwa matumizi. Kulingana na nyaraka kati ya mashirika ya serikali kama vile Wizara ya Biashara na Viwanda na ile ya Kawi, mafuta tani lita 68,000 yaliyoletwa kupitia meli ya MT Paloma yalifaa kuchanganywa na mafuta yaliyomo nchini ili kuimarisha ubora na kuondoa athari mbaya ya madini ya manganese yaliyopita viwango hitajika. Mafuta hayo yalifika nchini Machi 27 na kufikia Aprili tarehe 7 ndipo Waziri Wandayi aliamuru kampuni ya One Petroleum kuondoa mafuta hayo kutoka soko la Kenya akitoa amri nne. One Petroleum baadaye ikasema imeshauriana na serikali kuhusu jinsi ya kuondoa mafuta hayo mara moja. Kwa nini ilichukua takriban wiki 2 kwa serikali kuamua mafuta hayo yaondolewe? Na je, inawezekana kabla ya hatua ya Wandayi kutoa amri kuna maanisha mafuta hayo tayari yalikuwa yanazunguka katika soko la Kenya? Kwamba Wandayi aliambia kamati ya bunge ya kawi kuhusu hali hii bila kuonesha hofu inasambazwa nchini inaashiria alificha ukweli, wakati ambapo usimamizi wa Kenya Pipeline umekiri mafuta hayajaondolewa nchini. Ni ukiritimba unaochora taswira ya serikali isiyojali mwananchi. Ikikumbukwa kampuni ya One Petroleum ilikubali kufuata amri nne alizotoa Wandayi, inakuwaje mwishowe inaibuka tayari mafuta yako sokoni? Haya yanajiri wakati ambapo kamati ya kawi inaendelea na upekuzi wa hali ya mafuta nchini, Jumanne ikizuru makao makuu ya Kenya Pipeline kupima viwango vya mafuta pamoja na kutafuta majibu ya wananchi kuhusu sakata ya mafuta ambayo imetikisa taifa.
As to whether that cargo that brought that fuel actually landed in our tanks. And of course, the answer that we have been given is that that presentation was done yesterday. And you remember when the Waziri made that presentation, he said that that cargo never found its way in our tanks.
Kampuni 25 za mafuta zinamulikwa na mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli EPRA kwa kuhodhi mafuta zikitarajia bei itapanda kuanzia Jumatano, wakilenga kupata donge nono kwa mwezi mmoja na zaidi. Kinaya kinazidi kushuhudiwa nchini, taifa ambalo linajigamba kuwa na mafuta ya kutosha, lakini wananchi wanapitia changamoto kupata na hata kumudu gharama kwenye vituo vya mafuta. Wakosoaji wanasema licha ya milima ya ushahidi, hatua za kisheria zinaonekana kuwa mbali na upeo wa macho. Laban Shaban, NTV, Nairobi.
Mtazamaji, mkono unaokulisha ndio mkono unaokupora. Hebu tafakari hilo.